J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, niko na Lugano hapa kutoka EFM na tunapiga story mbili tatu hapa kutokana na kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika soka la hapa nyumbani Tanzania. Kikubwa bwana, issue ya Walid Clement Mzize vile ambavyo inavyoongelewa hivi sasa, na tukiona upande wa Young Africans vile ambavyo kauli zinazotoka na pia upande wa management yake kauli ambazo zinazotoka. Yeye maoni yake ni yapi? Mimi nikiwa na Lugano hapa, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako. Bwana, habari?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Mungu ni mwema sana.
Lugano bwana, nimekutafuta hapa tuweze kudiscuss issue ya Walid Mzize au Clement Mzize vile ambavyo anavyozungumziwa. Tukianza upande wa management yake, wamekuwa watu wakishtumu katika mitandao ya kijamii, mashabiki wa Young Africans, ikionekana kama meneja hajui thamani ya mchezaji wake. Kwenye hili je, unaona ni kweli iko hivyo?
Kiukweli kabisa kuna makosa ambayo yako upande wa Yanga, lakini kuna makosa ambayo yako upande wa meneja. Baadhi ya vitu. Si umeelewa? Na kitu ambacho kinafanyika sasa hivi mimi nakiona ni kama kwenda kumuua tu Mzize. Si umeelewa? Yaani kwamba mambo yote yanayofanyika yote haya kama hayakwenda sawa sawa, inawezekana Mzize akakosa dili hili. Kwa sababu upande wa Yanga wanataka kutunisha misuli, na upande pia wa meneja Jasmine naye anataka kujionyesha mwamba. Anayeumia ni nani? Anayeumia ni mchezaji. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo Yanga kwanza moja kwa moja na makosa moja kwa moja Yanga Africa, kwa sababu kama asingekuwa Mzize wasingefanya hivi. Ni kwa sababu Mzize ametoka kwenye mikono yao, wamempandisha wao kutoka timu B, lakini pia ndo wao wameenda kumtoa huko kijijini na kumleta mjini kuja kucheza mpira wa miguu. Sawa. Toko nakumbuka kipindi cha Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera mara baada ya kupata taarifa kwamba huko Iringa kuna mchezaji mzuri hivi na hivi. Kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha Msola, Mshindo Msolla. Na makamu mwenyekiti alikuwa Frederick Lugano Mwakalebela. Ndo ambao walifanikisha Mzize kuja hapa mjini kujiunga na Yanga. Sasa pamoja na hao yote kufanikiwa kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, haikuwa rahisi kuingia kwenye timu kubwa. Si umeelewa? Kuingia timu kubwa ilikuwa ni ngumu. Kuna kipindi kama ushawahi kusikia kwamba Mzize itakiwa aende Singida Black Stars. Kipindi kile Singida Big Stars. Sawa, kipindi cha nyuma kile itakiwa aondoke aende kwa mkopo. Yanga itaka kumtoa tu aende kule akatafute maisha mengine. Si umeelewa? Lakini kuna nguvu ya watu ambao ilitumika ikiwemo Mwinyi Zahera kumbakiza nani? Clement Mzize abakia ndani ya Yanga. Aliomba uongozi umvumilie na umpe nafasi. Kipindi hicho yupo Fiston Kalamaele, unapata nafasi. Kipindi hicho bado hajaondoka Litie Makambo. Yaani Mzize anapata wapi nafasi? Umeelewa? Na kipindi hicho yupo nani yule walitoka kumsajili nadhani, baadaye akaja kumsajili achana na Msondo of course ndio. Kwa wachezaji wa ndani kuna Mwagama yule anaitwa Mwagama, nani yule alikuwa na rasta hivi. Bado ikaonekana yeye anaweza kana nafasi sana kuliko Mzize, si ndio? Lakini nachokizungumzia hapa ni namna ambavyo Yanga wanaona ni miliki yao Mzize, lakini kuna kipindi waliachia mamlaka kwa Mzize. Yaani Mzize inawezekana kama watu wasingemshawishi abakie pale Yanga,
Kama sio Mwinyi Zahera isingekuwa leo hii tunaongea iko.
yeah, isingekuwa Mwinyi Zahera na isinge ile dili la kwenda Singida ingekamilika, asingekuwa hayupo Yanga. Umeelewa? Mimi naona Yanga wana haki kwa fulani ya kutamba kwa sababu wamemwamini kijana na amekulia ndani ya Yanga na thamani yake kubwa imepatikana ndani ya Yanga. Lakini kitu wanachokikosea ni kitu kimoja. Walikubali wenyewe yani Clement Mzize asimamiwe na meneja tofauti na yule ambaye Yanga amemchonga. Mimi Yanga kama wangekuwa makini kipindi cha nyuma, pengine wangemtafuta meneja ambaye angesema tunataka Mzize asimamiwe na huyu. Wangemtafuta meneja angesema bwana, tunataka 90% sisi tutakuwa tunamsimamia yeye sisi kama Yanga. Wewe 10% msimamie. Maana yake hata tukitaka kumuuza sisi mikataba tutajaza sisi, ila wewe kwa sababu ya agent yako ndio utachukua asilimia hiyo pengine. Lakini kama walikubali kwamba sisi tutakuwa na mchezaji alafu aende kwa meneja mwingine, ndo hapo walipokosea. Na hicho ndicho ambacho wanatakiwa wakiache sasa.
Wamwachie Jasmine uhuru wa kusimama kama meneja wa Mzize kupitia management yake. Kibaya sana ambacho amekizungumza kwa upande wa Yanga, hasa kwa Ally Kamwe. Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga. Mipaka ya usemaji lazima ijue kwamba kauli yoyote atakayoisema basi ni kauli ya Yanga. Kwa maana kile alichokisema, kuna kauli moja ameizungumza ambayo sio nzuri.
Inamaanisha kwenye nafasi yake Ally Kamwe anachokizungumza basi ndio Yanga imezungumza.
Ndio Yanga imezungumza kwa sababu ndio msemaji wa Yanga. Umeelewa? Ili ifutwe kauli ya Ally Kamwe lazima Engineer Said aije isafishe. Lakini kikaa kimya maana yake ni kauli ya Yanga. Kumtaja mtu anaitwa meneja au agents, kwa sababu Jasmine ni wakala ambaye ni mwakilishi wa wakala ambaye anamsimamia nani? Clement Mzize. Unaposema hatuwezi kuzungumza na winga, unajua maana winga? Unajua neno winga?
Ni kama yani seme ni dalali lakini ambaye ana ofisi.
Winga, kuna winga wa uwanjani anayekimbia pembeni, yule winga, mshambuliaji wa pembeni. Lakini winga mwingine namzungumzia ni mtu ambaye hana ofisi kama unavyosema. Ukienda pale Kariakoo unakutana na watu wameshika nguo mkononi hivi, anakushawishi bwana, bwana nguo hii hapa si ni winga ambaye yeye anachukua pesa kwenye duka la fulani, yeye hana ofisi na hana mtaji, yeye ni kuchukua nguo na kuziuza. Sasa hilo sio kauli nzuri kwa mtu ambaye unafanya kazi naye. Na akumbuke Yanga wakati wanamruhusu Fiston Mayele kuondoka, ndo huyu huyu ambaye alikuwepo naye na bado na wachezaji wake Yanga. Kulikuwa na haja ya kutengeneza mahusiano mazuri, kauli nzuri ya kuzungumza. Ingawaje pia kwa Jasmine pia nimesikia pia kauli ambazo ni ngumu. Kuna kauli zingine ambazo itakiwa zimalize kwa ndani, lakini kuna kauli zingine ambazo zinakuwa ni ngumu. Kuna neno ambalo yeye mwenyewe kaizungumza kwamba Yanga wanataka kufanya roho mbaya. Ni kweli kuna sehemu kunatakiwa ikifikia hatua uzungumza maneno makali angalau watu waelewe. Lakini sidhani kama walifikia hatua ya kuzungumza maneno mengine akashindikana mpaka kutumia maneno makali kwa mtu ambaye unafanya naye kazi kwa ukaribu. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga kosa kubwa ambalo wanalifanya kwa Mzize ni kumfanya Mzize kama mtoto wao ambao wamemzaa.
Lakini kinachoonekana Lugano, Yanga Africa bado wana mkataba na Mzize na ndio maana kumwachia na kuwa ni ngumu. Wao ndio ambao inaonekana wana mamlaka ya kuweza kumuuza au wasimuuze. Sasa hapa meneja anakuwa kama anashinikiza Mzize wauzwe, uone kama yeye ndo labda ndo ana makosa.
Yanga wana haki kabisa ya kutokuruhusu dili lifanyike au lisifanyike, kwa sababu ndio wanaomiliki Mzize. Umeelewa? Lakini panapokuja masuala mazima ya kuzungumzia mikataba ya mshahara wa mchezaji, zile stahiki za mshahara, sijui atakuwa na gari, atakuwa na nini kwenye timu ambayo Mzize ataenda, pale ambapo Yanga atakuwa amekubaliana na hiyo timu, Yanga anatakiwa waiachie timu izungumze na management ya Mzize, na sio Yanga tena wanahusika kuzungumza na kuzungumza na timu ambayo inamtaka Mzize mpaka masuala ya mshahara wa Mzize. Hilo ni kosa. Ndio kitu ambacho nakisema Ally Kamwe. Tutafanya sisi hatutaki kuingilia kwa Mzize. Wanajua tulikomtoa. Kama ulikomtoa, kama baba ambaye amekuzaa, si ndio? Inafikia kipindi unaenda kuoa, mamlaka ya baba inaondoka. Si unaelewa? Yaani wewe unakuwa na familia yako. Kinachobakia kule ni heshima ya baba. Kwa hiyo hapo nachukulia mkataba wa Yanga na Mzize, hilo ndo baba sasa lazima aheshimiwe. Lakini napoenda kuzungumza mambo ya ndani ambayo tunazungumzia sana ni masuala ya mshahara ambako Mzize ataenda kulipwa sehemu nyingine, management yake wawaachie. Kwa hiyo mipaka ya Yanga waiheshimu. Na mimi ningependa kuona hizi pande zote mbili zinakaa, zinazungumza, kwa sababu hata Jasmine anatakiwa aheshimu hivi vilabu, kwa sababu haya maneno mengine ambayo anaweza kazungumza magumu yana hasara kubwa sana kwake, kwa sababu utakapozungumza maneno magumu kwa Yanga, kuna baadhi ya timu zitakuona kama ndio tabia yako. Wataogopa kupokea wachezaji wako wakiona kwamba kuna sehemu itatokea huyu jamaa atakuja huyu mtu atakuja kutusemea mbovu. Kwa hiyo pia utakuwa unawakandamiza wachezaji wako kuogopa kwamba kimchukua mchezaji wa huyu baadaye kikitokea hiki kitakuwa hivi. Kwa hiyo hata Jasmine naye ajaribu kubalance maneno yake anapozungumza na timu kubwa kama Yanga, kwa sababu anaweza akajaribia pia na nafasi zake na wachezaji wake. Na wachezaji pia wengine wanaweza kumuogopa kuwa chini yake, wakiogopa kwamba nitashindwa kwenda Yanga kwa sababu hawana mahusiano mazuri na Yanga. Si unanielewa? Kwa yote katika yote, Wanatakiwa waangalie maslahi makubwa ya Clement Mzize, kwa sababu kuna baadhi ya ofa ambazo zimeziona ambazo zinaonekana Yanga wanazilazimisha Mzize aende, lakini hazina maslahi kwa Mzize, zina maslahi kwa Yanga tu. Mfano kuna ofa moja inatoka Qatar, sawa, kutoka inaitwa Salal. Ofa kutoka Salal, Mzize anaenda kuchukua dola 20,000 mshahara, sawa. Lakini ule mkataba ukiangalia hela ambayo itakiwa kwenda kuchukua Al Masry, mkataba ambao ulishavunjika zamani kutokana na kwamba hakukamilisha ndani ya muda, itakiwa chukue karibia milioni 80 kwa mwezi hapo tunazungumza, umeelewa? Lakini inaonekana Yanga wanaotaka mkataba wa Qatar ndo aende Mzize ambaye anachukua milioni 49 ambao ni dola 20,000 ambao thamani ya Tanzania sasa ni milioni 49 kwa mshahara. Unaukataa kumpa nafasi ya kuchukua mshahara wa zaidi ya milioni 85 Mzize. Hapo unafanya nini? Manake unaenda kumkandamiza mchezaji. Kama kuna sehemu kuna mshahara mkubwa unapatikana, mpeleke huko basi. Lakini pia kuna namna pia kuangalia katika jicho lingine. Mchezaji anakoenda huko anaweza kaenda kuchukua mshahara mkubwa, lakini mzunguko wa maisha ya kule yakoje, hasa kisoka, ligi yao ikoje, ana uwezekano wa kukuza kiwango chake au ndio anaweza kaenda kudumaa. Unaweza kumpa pesa mtu alafu ndo unaenda kummaliza. Kwa hiyo Yanga pia anatakiwa watoke watuambie kwa nini wanatamani Mzize aende kwenye mshahara wa dola 20,000 ambao sawa na milioni 49 na sio zaidi ya 75 au 80 kwenda huko juu. Na kwa nini Yanga wanataka aende Qatar na walikataa kumpeleka Al Masry? Kwa nini Yanga dili la Esperance de Tunis limekuja, inaonekana Yanga kama amelikataa? Sawa. Kwa nini wanakataa wakati ilisikika kwamba Yanga
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.